Ndugu yangu.
Salama kabisa, habari za asubuhi.
Hapa ni salama sana, naamini kumekucha salama eh?
Hakika Mungu mwema.
Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na taarifa ya Dosidosi, wananchi wanakata mabomba ya maji na kuyachoma moto. Basi maswali yanaweza kawa mengi na tumejiuliza wewe mpaka tumekosa majibu. Kwanza inaweza ikawa hisia ni chanzo ni nini mpaka kunatokea matukio kama haya? Watu hawana maji, lakini wananchi wanaamua kuyakata mabomba ambayo yamewekwa kwa ajili ya wananchi kupata maji.
Mtei, ni kwamba nililazimika kwenda kuweka kambi hapo Dosidosi, lakini moja ya kitu ambacho nimeambiwa hapo, kwanza nilitaka kujua tu historia iko kijiji cha Dosidosi, wao wana maisha gani na vitu kama hivyo, na huwezi amini Mtei. Kwanza nimeambiwa kwamba hicho kijiji cha Dosidosi kilianzishwa siku moja na mji mkuu wa Nairobi. Na unaweza ukaangalia tu kwamba hivi Nairobi ilianza miaka ya lini, alafu unafananisha na kijiji, yani unaambiwa hapo Kiteto kuna kijiji kilichoanzishwa siku moja na hiyo Nairobi. Maendeleo ya Nairobi ni tofauti kabisa Mtei na maendeleo ya hapo Dosidosi. Sasa tukiachilia mbali hilo ni kwamba sababu kwanza, wananchi wenyewe pale wanaishi katika uhasama sana, kwamba vijana, wazee, yani wamekuwa wakitumiana tumiana tu sana, kila mmoja yani anakuwa hamwamini amini mwenzake na wanaishi katika maisha haya. Lakini zaidi tu ambacho pia kinatokea hapo ni kwamba wao hawamtaki diwani wao ambaye yuko madarakani mpaka sasa hivi, na sababu ya kutomtaka wao wanasema eti ameongoza vipindi vitatu kwa wakati tofauti tofauti, kwa maana ya amepiga miaka 5, akapiga miaka 5, akapiga tena miaka 5, kwa maana ana miaka 15 madarakani. Sasa hawaoni mabadiliko na wanataka mabadiliko. Sasa njia pekee ya kuweza sasa kumtoa yule ni kususia maendeleo, na moja ya maendeleo kususia, njia walioiona ni hiyo ya kuharibu miundombinu ya maji, lakini pia wakati mwingine inafika mahali wanasusia hata miradi mingine ya maendeleo kama vile ujenzi, jambo ambalo sasa wakiamini kwa kufanya vile yule bwana ataonekana hajafanya kazi kwa kipindi kile ambacho anapaswa kuwepo, ili kipindi cha uchaguzi kitakapokuja wasema huyu mtu hamna kitu, kwa hiyo tumuondoe kwa njia hiyo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo wao wamezidai pale.
Ukifuatilia, sisi tunaizungumza kama taarifa ambayo inashangaza, lakini kiuhalisia ni uhujumu miundombinu, uhujumu uchumi, na ni kosa, na maanake lazima watu watafutwe, wakamatwe, waeleze kwa nini wanafanya hivyo na nini. Kuna taarifa yoyote ya kukamatwa kwa baadhi ya watu wanaofanya matukio haya? Huenda watu wakaanzia hapo kufahamu wana lengo gani wao.
Baada tu ya kuripoti habari ni kwamba jana tu tumepata taarifa kwamba watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi, na hii ni kwa sababu ya wanasema kwa tuhuma, mpaka sasa hivi ni tuhuma za uhujumu uchumi, kwamba wamekata mabomba kwa maana ya yule mtu aliyelima pale kukata lile bomba, lakini pia wale waliokusanya kuni na kuchoma lile bomba pale wamehesabiwa kama wale ni wahujumu uchumi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi leo nimejipanga katika ratiba yangu ni kwamba nimeweka kambi hapo polisi na mahakamani ili mwisho wa siku nione hatua ambazo zimechukuliwa au zitachukuliwa kuhusiana na hicho ambacho kinaitwa kuwa ni hujumu uchumi. Lakini mwisho wa siku basi tutaeleza kile ambacho kimepata kutokeza.
Sasa wananchi wa hapo, mamlaka zinasaidiaje watu wapate maji sasa?
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni kwamba nimezungumza na Engineer Stefano Mbaruk ambaye yeye huyu ni mhandisi wa maji, yaani mhandisi wa RUWASA. Yeye amesema kwamba tayari wamesharejesha miundombinu, kwa maana ameunganisha vile vipande vilivyochomwa, lakini pia pale palipokata tayari wamesha. Kwa hiyo sasa hivi huduma ya maji inarejea, lakini nikalazimika pia kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji ambapo yeye amesema kwamba tayari ameshaunda kikosi cha sungusungu kwa ajili ya kulinda hayo maeneo na ambapo mabomba yamepita pita hao sehemu za korongoni korongoni ambako yanaonekana, kwa sababu bahati mbaya sana haya maeneo ya huku vijijini ni kwamba mvua ziliponyesha mwaka juzi na jana ni kama vile zimetengeneza makorongo ambapo kama kulikuwa na bomba fulani basi ile bomba inaonekana, yani Inaondolewa, yani kwa maana ya sio kuondolewa sachi, inakuwa iko wazi kwa maana ya ametengeneza korongo fulani hivi. Kwa hiyo sasa zile sehemu ndizo zinazoonekana kwamba ziko wazi, watu wanakata, lakini pia kama ni mashambani hivyo wanakata, wanalima. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hujuma zenyewe zinaanzia huko huko Msei.
Chumvi, tunakushukuru sana. Tunaamini yako mengi ya kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini kwa sababu zoezi la ukamataji wa watu hao limeanza, basi tunaamini tutakuwa tukipata updates za polisi pia kufahamu wamebaini chanzo ni nini hasa, ukiachana hizi ambazo sisi tunahisi hivyo, wao pia wanaweza kaja na chanzo halisi cha sababu za tukio hilo.
Ni kweli kabisa Msei, na niseme tu nachukua fursa hii kwamba swala la uhujumu uchumi ni kosa kubwa, na kwa mujibu wa huyu mhandisi wa maji alichosema ni kwamba mtu akikutwa ana hatia kuhusiana na hili anapaswa kulipa kuanzia shilingi milioni 5 mpaka milioni 50. Kwa hiyo ni vizuri watu wakawa makini, wasiweze kuhujumu uchumi, wasiweze kuhujumu miradi ya maendeleo, kwa sababu ni kosa kisheria. Lakini pia utakapokutwa na hili kosa la uhujumu uchumi ni kosa ambalo kwa kweli ni kubwa na ambalo linaweza likasababisha ukapata shida ambayo inaweza ikaharibu karibu katika nani mfumo wa maisha yako. Mimi nikushukuru sana Msei, na asubuhi njema.
Asante sana Chumvi.
Karibu sana tulime huku Kiteto.
Asante sana bwana. Huyo ni Mohamed Chumvi kutoka Kiteto. Karibu Kalime Kiteto.
Jana mimi ameniambia kuna changamoto ya migogoro.
Nakwambia karibu Kalime.
Chumvi anabadilika.
Hasa migogoro isikufanye usilime.
Anaogopa.
Unaogopa kulima hapo unakuta mahindi yamefekwa. Hayapo. Umesikia bwana hiyo kuhusiana na hilo. Hisia za kwamba wananchi hawamtaki diwani.
Ndio hicho nilisema hakuna kinachoanza bila sababu. Kwa hiyo huenda ziko kwa sababu nyuma yake za kisiasa. Sasa maisha bwana. Hivi kati ya na diwani nani anaweza kuteseka na shida ya maji? Kati ya wewe.
Ni wananchi.
Kwa ukienda baadaye unakuja kugundua wananchi ndio wanateseka tena zaidi kuliko dio, kwa sababu wewe unafanya uharibifu wa miundombinu ya maji. Mwisho wa siku watu zaidi ya 100 wanakosa huduma ya maji kwa sababu ya hasira na mtu mmoja ambaye hatima yake ni mwaka 2025. Utakuwa na nafasi utampigia kura, au ndo ile kwamba bado unaona ana dalili za kukubalika kwa unamtafutia saga.
Dalili. Ile asikubali kwamba watu wakikosa maji kwa muda mrefu watasema tumtaki tena, wakati wanajua wewe ndio umekata bomba.
Na unajua mabomba yalishakuwepo,
Jamani, bomba alishawekwa na yeye akija ananiambia niliweka wamekata.
wametumia.